Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, kanisa la Mungu. Najua wapo watu ambao wana amani mahala hapa. Hebu tupungiane namna hii, mtu mwenye amani. Haleluya. Mungu akubariki sana. Basi ninaomba tu chukue notebook yako kama unayo na kalamu yako, kwa sababu nina notes nyingi ambazo ni vizuri kama ukaandika. Lengo la somo hili ni kujifunza kuelewa. Kichwa cha somo kinasema tambua nguvu iliyopo ndani ya jina la Yesu. Tambua nguvu iliyopo ndani ya jina la Yesu. Ukisoma kitabu cha Mathayo mlango wa kwanza mstari wa 21. Mathayo mlango wa kwanza mstari wa 21, Biblia inasema, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Katika somo hili tunaangalia nguvu iliyoko ndani ya jina linaloitwa Yesu. Wengi tunalitumia hili jina, lakini moja kati ya vitu ambavyo vinatufanya tusipate majibu ya maombi yetu tunapoomba kupitia hili jina ni kwa kutokutambua nguvu iliyoko ndani ya hili jina. Biblia inazungumza wazi wazi ya kwamba malaika alimfuata Yusufu akamwambia ya kwamba mtoto atazaliwa na mkeo, na huyo mtoto utamwita jina lake Yesu. Hayo ni maagizo ambayo Mungu alimtuma malaika ili amwambie Yusufu. Kwa hiyo tunatambua kwa mara ya kwanza ya kwamba jina Yesu ni jina ambalo Mungu mwenyewe alimpa mwanaye. Tunaposoma hizi habari, Biblia inasema ya kwamba naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Sasa tunaposema neno kuokoa, hapo ndipo ambapo tunapatia nguvu iliyoko ndani ya jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposema kuokoa, mtu anapokuja kukuokoa, maana yake wewe unahitaji msaada, na huyo mtu anayekuja kukuokoa maana yake ana nguvu kuliko wewe. Lakini pia mtu anayekuja kukuokoa maana yake ana nguvu kuliko yule adui aliyekuteka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alipewa haya mamlaka ya kwamba kupitia jina lake watu waokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Watu watolewe katika vifungo, watu wawekwe huru. Sasa tutaenda taratibu taratibu, tutaelewana. Yesu alipewa jina hili kwenye sehemu tatu, ama kwa namna tatu, au kwa sababu tatu. Unaweza ukaandika tu. Yesu alipewa jina hili kwa sababu au kwenye sehemu au kwa namna tatu. Namna ya kwanza, Yesu alipewa jina hili mara tu alipozaliwa, kama ambavyo nimesoma hapa. Sasa naomba utafakari kitu kimoja. Fikiri kuhusu mtoto ambaye amezaliwa katika familia ya kifalme. Nimesema nitafundisha, kwa hiyo utachukua key points. Mtoto ambaye amezaliwa katika familia ya kifalme anapewa jina la kawaida. Anapopewa jina anaendelea kukua, lakini pia wapo watoto wengine ambao wana jina kama hilo, lakini si wa uzao wa kifalme. Sasa yule mtoto wa kifalme akiwa mdogo anaonekana ni kawaida, anaendelea kukua na kuongezeka, lakini mara tu anapofika umri fulani, kwa kawaida Biblia inatumia neno ufalme, haijawahi kutumia neno serikali ya kidemokrasia, inatumia neno ufalme. Sasa elewa maana ya demokrasia na ufalme, utanielewa nikizungumzia ufalme. Ufalme, moja kati ya tabia zake ni kwamba tunarithishana. Kwa hiyo Yesu alipopewa hili jina, alipewa akiwa katika ufalme, Na alipopewa hili jina alipewa kama mwana pekee wa Mungu. Kwa maana hiyo basi alitarajiwa kwamba akikua akaongezeka akafika level fulani atarithishwa vyote na baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapozungumzia habari za kutofautisha mtoto aliyezaliwa katika familia ya kifalme na ambaye amezaliwa katika familia ya kawaida, utofauti unaonekana pale ambapo yule mtoto alizaliwa katika familia ya kifalme anapoanza kurithishwa vitu. Kwa hiyo Yesu alipopewa hili jina akakuwa katika hali ya kawaida kama watoto wengine, akaendelea kuongezeka. Lakini alipofika umri fulani ndipo ambapo utofauti wake na wengine ambao walikuwa wanaitwa Yesu na wengine ambao wako sasa hivi wanaitwa Yesu, utofauti wake ulianza kudhihirishwa pale ambapo alipewa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikiliza nikwambie, jina ni utambulisho wa mtu au kitu. Sasa Biblia inapozungumza habari ya Yesu kupewa jina, kwa nini asiitwe tu Mungu? Kwa nini apewe jina Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma Biblia inatuambia kwamba alikuwa anaitwa Yesu. Sasa kuna maana ya jina Yesu, ya kwamba Mungu alipokaa akatafakari, huyu ninayemtuma duniani ili kuniwakilisha lazima nimpe jina Yesu. Kumbuke ya kwamba Biblia kwa mara ya kwanza iliandikwa kwa lugha ya Kigiriki. Kwa hiyo basi watafsiri wa neno Yesu kwa Kiingereza tunasema Jesus, lakini kwa Kigiriki lina maana ya Yehoshua. Yehoshua unaweza kaandika tu, ndio maana huwa tunaimba au Yeshua kwa kawaida huwa tunasema. Sasa maana ya jina hili kwa Kigiriki mwanzoni kabisa, ni vizuri ukaelewa tafsiri ya Biblia kwenye lugha ya mwanzo kabisa, itakusaidia kwa sababu hizi lugha zetu zimetoholewa. Maana yake, maana ya hilo jina Yehoshua, maana yake ni savior au mkombozi. Ndiyo maana ya jina Yesu. Au tunaweza tukasema ya kwamba maana yake ni Mungu aliye mkombozi.
Yaani ukombozi. Sasa walipokuwa wanatafsiri maana ya hili neno kwa Kigiriki, wakagundua kwamba ama neno savior kwa Kigiriki wao wanaita sozo. Wao walikuwa wanamaanisha si ukombozi tu ambao sisi tunaujua, ukombozi wa dhambi. Hapana, hili neno lilikuwa lina maana zaidi ya ukombozi wa dhambi. Kwa hiyo wao walipokuwa na tafsiri hili jina halikuwa na maana moja, lilikuwa lina maana nyingi, limebeba maana zaidi ya moja ambazo ndani yake kuna neno ukombozi. Walikuwa wanamaanisha, maana yake mtu alikuwa akiitwa Yesu anamaanisha hivi, maana yake ni ukombozi wa milele au wokovu wa milele, au tunasema ni kukombolewa kutoka dhambi, kutoka katika dhambi, au ni mkombozi kutoka katika dhambi. Lakini pia huo huo ukombozi ulikuwa unamaanisha ushindi dhidi ya dhambi. Lakini pia huo huo ukombozi ulikuwa unamaanisha uponyaji kutoka katika magonjwa, kukombolewa kutoka katika magonjwa. Lakini pia ilikuwa inamaanisha ushindi katika vita yoyote, kukombolewa katika eneo la vita uliloko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ilikuwa inamaanisha ukombozi kutoka kwenye kazi ama kwenye minyororo ya adui. Hiyo ndiyo maana ya jina Yesu. Kwa hiyo unapotaja jina la Yesu, elewa ya kwamba unataja jina ambalo limebeba ukombozi wa mwanadamu kwenye nyanja zake zote za maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kifupi naweza nikasema kwamba jina Yesu linamaanisha kukombolewa, yani deliverance, kuponywa, kuwezeshwa kushinda, kulindwa na kufanywa mkamilifu. Kwa hiyo Mungu alipokaa akafikiri, akasema ya kwamba nikimtuma huyu mwanangu duniani nimpe hili jina ili linapoenda kutumika likapate kuokoa watu, likapate kuponya, likapate kuwezesha watu kushinda, likapate kuwalinda watu, na kuwafanya kuwa wakamilifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukumbuke jina la Yesu ni jina ambalo tumepewa watakatifu ama wote wamwaminio yeye anayeitwa Yesu. Namna nyingine ambayo Yesu alipewa jina hili ni kwamba Yesu alirithi jina hili kutoka kwa babaye. Yesu alirithi jina hili kutoka kwa babaye. Waibrania mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Waibrania mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4. Nisikilize kwa makini. Hapa tunaongelea habari ya nguvu iliyoko katika jina la Yesu, na hapa tupo katika kipengele cha kwamba Yesu alipata jina hili kwa namna ipi. Namna hii ya pili ni kwamba Yesu alirithi jina hili kutoka kwa babaye. Biblia inasema, Waibrania mlango wa kwanza 1 hadi 4, Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Nisikilize kwa makini, simwangalie kameraman, niangalie mimi. Haleluya. Biblia inazungumza waziwazi, inasema ya kwamba kwa sasa Mungu anazungumza na sisi kupitia mwanaye ambaye amemweka kuwa mrithi wa vyote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Maana yake Mungu aliufanya ulimwengu kupitia mwanaye Yesu. Utanielewa hapo baadaye. Mstari wa 3 anasema yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake. Tukisema chapa, naomba uchukue mfano huu ili uelewe jina Yesu linamaanisha nini. Wangapi wanajua Vodacom, kampuni ya Vodacom tunaojua, tupungiane namna hii. Wote tunajua, si ndio? Wangapi wanajua chapa ya Vodacom? Tunaojua ile chapa. Wote tunafahamu, si ndio? Tunapozungumzia chapa, chapa ikiondolewa kwenye kitu fulani, hicho kitu hakina thamani tena. Kwa maneno mengine tunaweza tukasema kwamba chapa kinawakilisha ama inawakilisha kitu ambacho ni halisi. Kwa hiyo Biblia inaposema ya kwamba Yesu ni chapa ya Mungu, inapaswa uelewe ya kwamba alipo Yesu na Mungu yupo mahali hapo. Bwana Yesu asifiwe. Namaanisha hivi, kwa maana hiyo mtu akilitaja jina la Yesu anataja jina ambalo limebeba chapa ya Mungu halisi. Kwa hiyo mtu anapotaja jina la Yesu anataja jina la yule ambaye anaitwa Mungu wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tutaelewana. Mstari wa 3 anaendelea anasema, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu. Amefanyika bora kupita malaika kwa kadiri ya jina alilolirithi lilivyo tukufu kuliko lao. Biblia inasema ya kwamba Yesu amefanyika kuwa juu ya malaika wote walioko mbinguni kwa sababu ya jina. Sema kwa sababu ya jina. Kwa sababu ya jina alilolirithi. Amelirithi kwa nani? Amelirithi kwa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu alipokuwa anakuwa katika ufalme, Mungu alimrithisha hili jina likiwa limebeba mamlaka yote, likiwa limebeba nguvu zote, likiwa limebeba taswira ya ufalme mzima wa Mungu. Kwa hiyo mtu anapotaja jina la Yesu, tambua ya kwamba ipo nguvu ya Mungu aliyefanya vyote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka niondoe ile confusion ya watu kuchanganya Yesu na Mungu ili uelewe kwamba unapotaja jina la Yesu si la kawaida kawaida kama ambavyo unalitaja. Haleluya. Kwa hiyo hiyo ni namna ya pili ambayo Yesu alipewa jina hili. Namna ya tatu ambayo Yesu alipewa jina hili, Yesu alipewa jina hili kutokana na kazi aliyoikamilisha. Yesu alipewa jina hili kutokana na kazi aliyoikamilisha. Ukisoma katika kitabu cha Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 5 mpaka 11 tunakutana na hizi habari. Biblia inasema ya kwamba Wafilipi 2:5 mpaka 11, tasoma haraka haraka. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kusimama nacho. Sikiliza kwa makini. Hapa Biblia inasema ya kwamba naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu. Maana yake Yesu alikuwa sawa na Mungu. Hebu mtikise jirani yako. Tikise, tikise kwenye bega. Mwambie Yesu alikuwa sawa na Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba yeye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho. Maana yake sasa, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa mwanadamu. Sema mfano wa mwanadamu. Sema mfano wa mwanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo mstari wa 9, tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina. Haleluya, kanisa la Mungu. Kwa hiyo hapa Biblia inaeleza ya kwamba baada ya Yesu kushuka na kunyenyekea, Biblia inasema ya kwamba alikuwa kama Mungu mbinguni. Maana yake kama ni malaika walikuwa wanamsujudia kama walivyokuwa wanamsujudia Mungu. Ukisoma kitabu kile cha Yohana mlango wa kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyo Mungu anaongelewa hapo kama neno ni Yesu. Tutaendelea hapo mbele utaona. Kwa hiyo mtu anapokuwa anataja jina la Yesu, anataja jina ambalo linazidi kila jina. Mbinguni kuna malaika wenye majina makubwa, wapo kina Mikaeli, wapo kina Gabrieli, wapo wa namna mbalimbali, lakini pia tambua ya kwamba shetani alikuwa ni malaika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi Yesu amepewa jina linalozidi kila jina, na Biblia inazungumza ya kwamba amepewa jina linalozidi kila jina, likiwa linamaanisha kwamba si jina tu ambalo linapatikana mbinguni, bali hata na duniani na miisho ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unapokuwa unataja jina la Yesu, elewa ya kwamba ipo nguvu iliyoko nyuma ya hilo jina la Yesu. Nguvu hiyo inazidi nguvu ya jina lolote. Kuna kitu ambacho labda nikielezea ili unielewe vizuri. Leo nikisimama nikasema hapa ya kwamba Donald Trump anakuja, au ukasimama tu ukasema ya kwamba Donald Trump amesema kitu fulani, mimi nikitamka jina Donald Trump, kitu gani kinajengeka akilini kwako? Amebeba nguvu. Kama wewe ni mtu ambaye nchi yako ina machafuko machafuko, umeshawaharibia wa Marekani, alafu nikakwambia Trump amepanga mbinu ya kukuangamiza, basi hapo lazima utafute namna ya kuandika barua ya kuomba msamaha. Bwana atusaidie. Sisi tunasikia kuna nchi kama Venezuela, ameambiwa rais wao kwamba jamani, toka madarakani, kama hutaki na kuja ukutoa mwenyewe. Sasa hiyo ni nguvu iliyoko nyuma ya huyo mtu. Kwa hiyo basi jina la mtu limebeba nguvu iliyoko nyuma ya huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe. Au leo tu nikatamka jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Nikitaja hilo jina, kitu gani kinajengeka kwenye akili yako? Nikisema anakuja hapa NIT, kitu gani kinajengeka kwenye akili yako? Unatambua ya kwamba kuna mambo yatabadilika, kuna vitu vitakuwa vya tofauti. Ipo nguvu ambayo amebeba. Kwa hiyo tunapotaja jina la Yesu, sasa tambua ya kwamba limebeba ufalme wote ulioko mbinguni, limebeba mamlaka yote unayajua wewe, Limebeba mamlaka ambayo yalifanywa dunia ikaumbwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba kwa yeye, yani kwa Yesu, Mungu aliufanya ulimwengu. Kwa hiyo unapokuwa unatamka jina la Yesu, ujue ya kwamba ni jina ambalo ni zaidi ya jina la shetani. Shetani ana majina mengi, anaitwa Ibilisi, mwovu, ana majina mengi mengi mabaya mabaya. Lakini pia huenda mbinguni wanamjua kama Lucifer. Bwana atusaidie. Kwa hiyo unapokuwa unataja hili jina, mara nyingi tunalitumia tunapoenda kwenye vita vya kiroho. Unapoenda na hili jina, tambua ya kwamba umebeba jina ambalo lina ushindi wa kila namna. Can you imagine, upo na Rais Donald Trump, mnatembea, mpo tu hivi mnatembea. We unafikiri kuna kitu ambacho kitakugusa kirahisi rahisi tu? Sasa fikiria upo na Yesu alafu unatembea naye. Unapoenda katika ufalme wa giza, wakati umebeba jina linaloitwa jina la Yesu, tambua ya kwamba umebeba jeshi lote la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Umebeba mamlaka yote yaliyoko mbinguni, mamlaka yenye kuweza kutetemesha milima, mamlaka yenye kuweza kuponya magonjwa, mamlaka yenye kuweza kuondoa mapepo, mamlaka ambayo anaweza akaondoa hali mbaya ya uchumi ulionayo, mamlaka ambayo anaweza akakuhuisha, mamlaka anaweza kuangusha kuta zilizoko mbele yako, mamlaka ambayo anaweza akakufanya kupiga hatua, mamlaka ambayo anaondoa woga uliomo ndani yako, mamlaka ambayo anaweza yakakufanya kuinuka na kusimama tena. Unapokuwa unataja jina la Yesu, usilitaje kirahisi kirahisi tu, limebeba nguvu ambayo ni ajabu. Ukitambua hii nguvu, unapokuwa unatamka, utaelewa unatamka jina la namna gani. Hivyo basi tunaweza tukaconclude tukasema ya kwamba jina la Yesu ni jina kuu kuliko majina yote. Tunakwenda sehemu nyingine. Tambua nguvu ya kuliitia jina la Yesu. Tambua nguvu ya kuliitia jina la Yesu. Watu wengi tunataja jina la Yesu. Hata nikikuita hapa uje kuomba, utaomba kwa jina la Yesu. Lakini hatutambui ni nguvu gani ambayo inapatikana pale ambapo mtu anaita jina la Yesu. Hapa nikisimama nikasema Asheri, mara nyingi kwa mtu ambaye anaitwa labda, kwa mfano labda nikaita tu, au labda mkuu wa chuo akaja akakuita labda Frank, njoo hapa, kitu gani kitakachotokea? Si utaenda? Ukiitwa na mama yako fulani, njoo hapa, si utaenda? Mtu anapokuwa anaitwa jina, kuna kitu kinajengeka akilini mwake kwamba niende mahala ambapo ninaitwa. Kwa hiyo basi, mtu anapokuwa analiitia jina la Yesu, elewa ya kwamba unamuita Mungu au unamuita Yesu aweze kufika mahala hapo ulipo. Hakuna jina ambalo linaitwa alafu aliyeitwa haji, labda kama umegombana naye au hamuelewani. Kwa hiyo kwa wapendwa ambao wameliamini jina la Yesu, pale ambapo wanaliitia jina la Yesu, uwepo wa Yesu unashuka mahala hapo. Na tunapotaja jina la Yesu, elewa ya kwamba Yesu kwa sasa ni mfalme, na kwa kawaida ukimwalika mfalme haji peke yake, anakuja na mawaziri wakuu, anakuja na wabunge, anakuja na wakuu wa mikoa, anakuja na jeshi linalomlinda. Kwa hiyo mtu anapokuwa analitaja jina la Yesu au anaomba kwa jina la Yesu, Bwana Yesu naomba ushuke, tuma nguvu zako. Yesu anashuka mahala hapo ulipo, na haji yeye kama yeye, anakuja kama ufalme. Ufalme wote unashuka mahala ulipo. Kwa hiyo mtu anapokuwa analiitia jina la Yesu, elewa ya kwamba analiitia jina ambalo limebeba ufalme ndani yake, na anapoita lile jina, ufalme wa mbinguni unashuka mahala alipo. Unapokuwa unaliitia jina la Yesu kuhusu familia yako, elewa ya kwamba unaita nguvu za Mungu zishuke mahala ulipo, unaita jeshi la mbinguni lishuke kwenye familia yako.
Bwana Yesu asifiwe. Unaita wale malaika wanaweza kupigana vita vya aina yote washuke kwenye familia yako. Unaponiitia jina la Yesu kuhusu swala la magonjwa, elewa ya kwamba unaliitia jina la yeye aliyekuwa anaitwa Jehova Rafa, mponyaji. Anapokuja anakuja na nguvu zote, haji akiwa peke yake, anakuja na jeshi lote. Kwa hiyo tegemea kitu kimoja, ya kwamba kuna ukombozi ambao unakwenda kutokea pale ambapo unaliitia jina la Yesu. Haleluya! Pale ambapo mtu anaamua kuliitia jina la Yesu kwa imani, ufalme wa Mungu unashuka. Na ukisoma sala ambayo Yesu alikuwa anawafundisha watoto wake, ni sala ambayo ilikuwa inasema ya kwamba, alipokuwa anaendelea hapo mbele utasema ya kwamba ufalme wako ufanye nini? Ufalme wako ushuke. Hayo ni maombi yaliyobeba tafsiri yote ambayo Yesu, ama ya kazi ambayo Yesu alikuja kufanya hapa duniani. Yaani ile sala ya Baba yetu, mtu akisali kwa imani inaweza kuhamisha milima, inaweza kuponya. Kwa sababu ufalme wa Mungu unaposhuka, do you know the definition of ufalme wa Mungu? Maana ya ufalme wa Mungu, mbinguni kuna nini? Mbinguni hakuna vita, mbinguni hakuna magonjwa, mbinguni hakuna taabu. Bwana atusaidie. Mbinguni hakuna watu ambao wamesoroneka, wanalia, wana huzuni mioyoni mwao. Hakuna watu ambao wamejazwa na hasira. Hakuna watu ambao wamechoka. Kwa unapoita ufalme wa mbinguni, elewa ya kwamba unaita jeshi la mbinguni lishuke mahala ulipo. Kwa tunapokuwa mahala hapa tukiliitia jina la Yesu, amini ya kwamba tunaita wale malaika ambao wako mbinguni, kazi yao ni kumlinda Mungu. Wanapokuja mahala hapo, wanakuja kumlinda Mungu uliyemuita ambaye ni Yesu, alafu wanakulinda pamoja na wewe. Haleluya. Unapokuwa unamuita Mungu, endelea kuliitia jina la Bwana. Kwenye familia yako liitie jina la Yesu. Unapokuwa unaliitia jina la Yesu, amini ya kwamba kuna vitu ambavyo vinakwenda kubadilika. Wapo watu ambao wanapitia nyakati ngumu. Wapo watu ambao shetani amewateka, amewafunga katika vifungo, wanapitia nyakati ngumu. Umekosa imani tu, mtu wa Mungu. Pale ambapo utasimama na kusema ya kwamba oh, hata kama nipo katika kuzimu hii, ninajua kwamba Yesu alishuka mpaka mwisho wa kuzimu, akaenda akachukua funguo, na mimi nina uhakika ya kwamba hapa hapa waliponinasa nitaliitia jina la Yesu, jeshi la malaika litashuka kutoka mbinguni, litakuja kunitoa huko niliko, nami nitasimama imara. Wako wapo watu ambao watasema ya kwamba kuanzia leo tutaliitia jina la Bwana, hatutakuwa wanyonge tena, hatutateseka tena, hatutashindwa tena. Rapashakataya. Jina la Yesu ni jina lililobeba ukuu, sio la kawaida kawaida. Na ndiyo maana wakati mwingine inabidi uwe na hofu unapolitaja jina la Yesu. Usilitaje kwa kawaida kawaida tu. Mimi huwa tangu nilipogundua nguvu iliyopo ndani ya jina la Yesu, natamani kila ninalotamka kwa jina lake litokee. Bwana atusaidie. Kuna wakati ninapoomba mambo yasipotokea, huwa naenda namwambia Mungu, kwa nini isitokee? Kwa sababu sababu inaweza ikawa ni mimi tu. Bwana atusaidie. Haleluya. Huenda kuna maarifa nimeyakosa. Unapokosa maarifa ya kumtafsiri Mungu kwenye akili yako, hicho kitu unachotamani kifanyike hakifanyiki. Kwa hiyo unaendelea kutafuta, inamaanisha nini hii? Nilitamke kwa namna gani ili jambo hili litokee? Tambua nguvu iliyopo ndani au nguvu ya kuliitia jina la Yesu. Biblia inazungumza wakati ambapo Musa alikutana na Mungu. Mungu alijitambulisha kwa mara ya kwanza kwa wana wa Israeli akisema ya kwamba mimi ni Jehova. Alijitambulisha kwa mara ya kwanza kwamba yeye ni Jehova. Hili jina Jehova kwa tafsiri ya kawaida kawaida ni Bwana. Wana wa Israeli walikuwa wanaelewa jina Jehova kama Bwana. Lakini pia Mungu alijitambulisha baada ya Musa kurudi tena na kumuuliza, hivi nikawaambia wewe ni nani? Akasema ya kwamba mimi niko ambaye niko. Sasa Yesu alirithi hili jina la niko ambaye niko. Na tunaposema niko ambaye niko, maana yake alikuwepo jana na leo yupo na kesho atakuwepo na milele yupo. Bwana Yesu asifiwe. Tunapozungumzia kuwepo, maana yake ni kwamba kama jana alimponya mtu na leo yupo, basi amini ya kwamba anaweza akakuponya hata wewe. Bwana Yesu asifiwe. Si kama kuna watu wananielewa mahala hapa. Ukisoma katika kitabu cha Yohana mlango wa 8 mstari wa 58, Biblia inasema ya kwamba Mafarisayo walipokuwa wanamuuliza uliza maswali, akasema ya kwamba kabla ya Ibrahimu kuwepo mimi niko. Taenda kusoma hapo Biblia yako. Yesu anasema ya kwamba kabla ya Ibrahimu kuwako mimi niko. Maana yake anarudia kile ambacho Mungu alikisema kwa kinywa chake. Anasema ya kwamba yule ambaye ninyi Mafarisayo mnaniuliza, mnasema mimi ninakinzana na habari ya Musa na Torati ya Musa, lakini yule aliyemwambia Musa ya kwamba mimi niko ambaye niko, ndiye mimi ninayesema nanyi hivi leo. Bwana Yesu asifiwe. Yule ambaye aliwavusha katika ile bahari ndiye mimi ninayesema nanyi hivi leo. Bwana atusaidie. Kwa hiyo unapolitaja jina la Yesu, elewa kwamba unataja jina lenye maana ya Jehova. Huyu Jehova ndiye aliyepasua bahari. Huyu Jehova ndiye ambaye aliwalisha wana wa Israeli mana jangwani. Bwana Yesu asifiwe. Sijui unaona bahari gani mbele yako. Nami najua ya kwamba kuna namna ambavyo labda ulikuwa hujui kulitamka jina la Yesu vizuri. Ulikuwa unatamka kwa ogaoga, huamini kwamba ndiye yule Mungu aliyewavusha wana wa Israeli katika ile bahari. Inawezekana ni bahari iko mbele yako, unashindwa kupiga hatua. Ukitazama kwenye masomo yako unaona kana kwamba mwaka huu sivuki. Ipo bahari imesimama mbele yako, mtu wa Mungu. Lakini nimekujia na habari njema ya kwamba pale unapoliitia jina la Yesu, unaliitia jina ambalo lilipasua bahari ya Shamu. Iko wapi bahari iliyosimama mbele yako? Ninaamini ya kwamba unapoenda kuliitia jina la Yesu kwa imani, hiyo bahari inakwenda kupasuka. Wapo watu ambao usiku wa leo tutaenda kuomba kwa kifupi, na Mungu atakwenda kupasua bahari zilizosimama mbele yao. Hata kama uko katika jangwa, unapitia kipindi kigumu, hakuna maji, hakuna chakula, oh, maisha ni magumu, chuo haujapata boom, hauoni na mtu wa kumpigia, kila unayempigia nyumbani maisha ni yale yale, unawaonea huruma hata ndugu zako. Lipo tumaini kwa Bwana. Hata kama uko katika jangwa, yupo Yesu ambaye rakashakakaya atafanya maji katika jangwa. Yupo Yesu ambaye ataleta chakula hata katika hilo jangwa unalopitia. Hakuna watu wa kukata tamaa hapa. Kama Yesu aliuendea msalaba akasema ya kwamba ninakwenda kushinda, hata kama nitakwenda kuangikwa, hata wewe tembea hivyo hivyo. Lipo tumaini katika msalaba wa Yesu. Wako wapi watu wanaosema ya kwamba sisi tutamwambia Bwana Yesu ya kwamba mapenzi yako yatimizwe? Tunapolitamka jina lako Yesu, tunapolitamka jina lako Yesu, dhihirisha nguvu zako, shuka na malaika wako, shuka na jeshi la mbinguni, shuka na ufalme wako, shuka Bwana. Reko shakataya etaraba. Mtu anapokuwa analitaja jina la Yesu, muda wangu ni mfupi sana. Tasoma hii point kwa sababu ni ya muhimu sana, vitu vingine tutaendelea. Mara nyingi wanafundisha hili somo kama semina, kwa hiyo leo nimefanya tu kama somo fupi. Jina Yesu, andika, itakusaidia sana. Jina Yesu ni jina la Mungu aliyefanyika mwanadamu akatembea duniani kama mwana wa Mungu. Narudia, jina Yesu ni jina la Mungu aliyefanyika mwanadamu au aliyejifanya mwanadamu akatembea duniani kama mwana wa Mungu. Ni sura halisi ya Mungu asiyeonekana na aliyefunuliwa kwetu. Kitabu cha Wakorinto mlango wa 4 mstari wa 4. Jina la Yesu ni jina la Mungu halisi ambaye aliamua kujifanya mwanadamu akaja kuishi duniani akatembea kama mwanadamu. Lakini tukisoma katika kitabu hicho hicho cha Wafilipi, ukiendelea kuanzia mstari wa 9 pale, wakati huo unajiandaa tukatamke maneno machache, Mungu akapate kufanya jambo. Tunapoliitia jina la Yesu hata kwa muda mfupi, kwa imani, kuna mtu anakwenda kuvuka. Biblia inasema mstari wa 9, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Narudia tena, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Hebu sema kila goti lipigwe.
La vitu vya mbinguni, maana yake malaika, maserafi, makerubi na wote wazee 24 na kila mtu unayemjua ya kwamba ataenda mbinguni, lazima jina la Yesu linapotajwa wote wanapiga magoti. Maana yake hata sasa watu wanapokuwa wanalitaja jina la Yesu, hata malaika wanajua ya kwamba jina la Yesu limetajwa na wanapiga magoti, wanamsujudia. Kwa hiyo wewe unapokuwa unalitaja jina la Yesu, malaika wanakuwa wanasujudia. Wanapokuwa wanalisujudia hilo jina, tambua ya kwamba Mungu anapata alert ya kwamba kuna watu wanasema jina langu hapa, kuna nini kinachoendelea? Maana yake malaika wanatoa ishara ya kwamba sasa tunatamani tutoke mahala hapa tuende kwa yule mtu tukampiganie, kwa sababu amelitaja jina lako. Jina la Yesu linapotajwa halitajwi bure. La vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Kwa hiyo basi mtu, naomba dakika mbili mtumishi, zimeisha ndio. Mtu anapokuwa analitaja jina la Yesu, Biblia inasema ya kwamba vya mbinguni vitapiga magoti, vya chini ama vya nchi vitapiga magoti, lakini pia vilivyopo chini ya nchi, akimaanisha kwamba shetani na wote ambao wako chini ya nchi. Biblia inazungumza hivyo ya kwamba shetani yuko chini ya nchi. Kwa hiyo unapokuwa unataja jina la Yesu kwa imani, kuna watu huwa wanakemea mapepo. Elewa ya kwamba unapoenda kukemea pepo, unakwenda kumwambia shetani ya kwamba nimekuja kwa jina la Yesu. Ewe pepo ambaye umetumwa na Ibilisi, ondoka kwa jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba unapokuwa unalitaja jina la Yesu, vyote vinapiga magoti. Kwa hiyo hata shetani mwenyewe unapolitaja jina la Yesu kwa imani, elewa ya kwamba anapiga magoti. Kuna mtu amenielewa hapa? Unapokuwa unataja jina la Yesu kwa imani, elewa ya kwamba mapepo yanapiga magoti. Kule kuzimu kuna majina mengi makubwa, lakini yote anaposikia jina la Yesu wanakumbuka kitu gani kilichotokea miaka 2000 iliyopita, ya kwamba aliposhuka kule alichukua zile funguo akiwa wamesimama wanatazama hivi, hakuna aliyeweza kumgusa. Kwa unapotaja jina, kila jina, kila kitu kinapiga saluti, kinapiga magoti. Kwa hiyo unapoenda kupambana na nguvu za giza, nguvu za kichawi zilizoteka familia, zilizoteka jamii yako, zilizokuteka wewe, kitu gani ambacho kimekufunga? Nenda kwa Mungu ukiwa umebeba silaha iitwayo jina la Yesu, wala usiogope. Nenda kama shujaa, mwambie ya kwamba oh, mimi nimekuja kwa jina la Bwana. Hilo jina la Bwana ni jina Yesu, mnalijua vizuri. Na ndio maana yale mapepo yalipoona wale watu ambao walikuwa hawamjui Yesu, waliwaambia kina Paulo tunawajua, wanataja jina la Yesu, lakini ninyi hilo jina hamlijui. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Yesu alipokuwa akienda, mapepo alikuwa akimuona, wanaogopa, wanajisema wenyewe. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu kile cha Yohana 12 mstari Yohana 14:12, Biblia inasema ya kwamba yeye ambaye atamwamini Yesu, ishara hizo ambazo Yesu alizifanya naye pia atazifanya, lakini pia na kubwa kuliko hizo atazifanya. Maana yake kama Yesu alifufua wafu, amini ya kwamba hata wewe ukikaza unaweza ukafufua wafu zaidi ya wawili, zaidi ya watatu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naomba usimame tuombe kwa dakika chache.